Katika kutoa hamasa ya wanafunzi kusoma na kufanya vizuri katika mitihani yao, wazazi na walezi wametakiwa kutambua kizazi kijacho cha wasomi kitaanza na watoto wanaosoma hivi sasa. Akizungumza Omari Mahenge, mdau wa maendeleo kata Iwawa, kwa nyakati tofauti kwa shule za kata Iwawa, wakati akigawa zawadi ya vifaa vya shule kwa wanafunzi wa darasa la saba, amewataka kutoshawishika na wazazi wanaowataka wafeli wakati wa mitihani yao.
Elimu ndio ukombozi wetu wa maisha yetu. Elimu ndio inakufanya uwe na maisha mazuri, ndio inakufanya uishi vizuri. Mmesikia? Kwa lazima mfanye nini? Hili ni darasa la kusoma. Lakini pia nimenunua vifaa kidogo. Huwa nafanya hivyo kila mwaka, lakini mwaka huu nikaona ngoja nipite kwa nyinyi watoto wangu, wadogo zangu ambao sasa mnaingia darasa la saba. Nitawapa penseli moja na biki 5 kwa ajili ya kuandikia. Hizi biki ziwatie hamasa muweze kusoma, muende muweze kusoma, mfanye mtihani vizuri wa darasa la saba ili muingie form ngapi? Na imani mtafaulu wote.
Niseme kwa niaba ya wazazi ambao hawapo, nichukue nafasi kushukuru sana mdau wetu kwa kuja kutusaidia vifaa muhimu kabisa, kalamu, penseli na biki. Vijana, tumefurahi? Basi tumpigie makofi matatu ya nguvu.
Msisi Alison Mahenge, kwa niaba ya wanafunzi darasa la saba tunashukuru, asanteni sana, na sisi tutasoma, tutafaulu, tunawaahidi.
Sibati Mahenge, nasoma shule ya msingi Mpilani darasa la saba. Mimi naona najisikia vizuri na hadi yangu naahidi nafaulu vizuri mtihani.
Anaitwa Naomi Johnson Sanga, natokea mtaa wa Mtini. Nawashukuru sana kwa kunipa peni na kisha nitafaulu mtihani, nasoma mpaka sekondari darasa la saba.
Shule yangu tumejipanga vizuri, kwa darasa la saba au madarasa mitihani huwa tuna muda special, ratiba special kwa ajili yao. Yaani ratiba yao huwa inatofautiana kidogo na wengine, kwa maana wao watakuwa na muda mwingi asubuhi, jioni au Jumamosi, tunasema muda wa ziada. Kwa hiyo watapata vipindi. Pia tumeandaa, watakuwa na mitihani mbalimbali ya ujirani mwema, mitihani ya upimaji, watashindana shule na shule. Kwa hiyo tuna imani kwa maandalizi haya mwisho wa mwaka tutafanya vizuri.
Ngonya ni mwalimu wa shule ya msingi Valalila. Kiufupi, hawa wadau ni watu ambao wanatuchangia katika swala la taaluma hapa shuleni. Mfano kama leo tumepokea wanani wageni ambao wamechangia masuala ya taaluma, vifaa vya shule ambazo kutoa nani kalamu na peni kwa ajili ya darasa la saba ambao tusaidia swala la taaluma ili liende vizuri. Vile vile wadau wengine wanatusaidia kwenye swala la kujenga nyumba za walimu pamoja na kuboresha nini madarasa ya shule.
Mimi niliwia kuwa kata 5, lakini kuna kata 7 ambazo wenzangu wamenichangia. Kwa kweli tuwasaidie kuwaombea, Mungu ajalie uzima. Kuna ndugu yetu Farmers maarufu mkurugenzi wa nani ya Mahenge Farmers wauza vifaa tiba, ametuchangia kata 3, lakini kuna mzee wetu Anthony Sango, katibu wa ardhi, ametuchangia kata 3, lakini kuna ndugu yetu anaitwa Yeriko Kianga, naye ametuchangia kata 1. Kwa hiyo hawa watu, ndugu zangu, mwalimu na wazazi wenzangu, tuwaombee Mungu awajalie afya njema ili waendelee na moyo wao wa kuchangia, kwa sababu ni jambo kubwa, ni jambo dogo, lakini lina ukubwa wake ndani yake, kwa sababu linaenda kumpa mtoto motisha ya kuweza kusoma, inaenda kumpa mtoto motisha aliyekosa, aliyepata labda kitu fulani, kumuongezea kwamba hiki kitu ninacho na wenzangu wananiasi niweze kusoma.